Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya story kubwa ambayo kwa sasa ina trend na kupasua vichwa vya habari ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba BM3 Bernard Morrison, mmoja kati ya wachezaji ambao kila kukicha huaga wana trend sana katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, kuhusiana na usajili wake tuliona aliweza kuzua balaa zito. Sasa unavyoambiwa mchezaji Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kutemwa katika kikosi cha Simba Sports Club kuelekea katika ile ya safari ya kule jijini Mbeya, ambapo tumeona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kuweka kambi kule kwa ajili ya kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo huo utapigwa tarehe 13, watakuwa katika dimba la Sokoine kule jijini Mbeya, ambapo watacheza na Mbeya City. Sasa kwa mujibu wa taarifa zinasema kwamba wachezaji wanne wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hapa tukienda kumwongelea Ibrahim Ajibu Kadabra, Miraji Asmani Sheva, Bernard Morrison BM3 na Charles Ilanfya wameweza kuachwa jijini Dar es Salaam, na tunaona Morrison huenda amewachwa kutokana na kupumzishwa, lakini kwa upande mwingine tunajua Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao huwaga wanafanya maamuzi kutokana na akili yao inavyomtuma, yani akili yake ikimtuma fanya hiki huwaga anafanya. Kwa upande mwingine tumemshuhudia ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wana nidhamu mbovu sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwa sasa tokea ametua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi amekuwa ni mchezaji ambaye ana nidhamu nzuri kivile, na tunamuona katika matukio mazuri basi Morrison yupo, na tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa Simba Sports Club wakisema kwamba Morrison amekuwa na nidhamu, ni mchezaji wa kuigwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini taarifa mbaya ni kwamba mchezaji huyu hatokuwepo sehemu ya kikosi cha Simba dhidi ya Mbeya City, na tunamjua ni mzee wa kukera Bernard Morrison BM3. Kwa sasa tunaona anaicheza ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya sakata la muda mrefu kuhusiana na usajili wake katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na Yanga, baada ya kuvutana wakisema kwamba mkataba feki wa Morrison, wakisema kwamba Morrison ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo tuliona mchezaji huyu alitrendi sana katika miezi kadhaa iliyopita hapo nyuma kuhusiana na usajili wake, lakini sad news ni kwamba mchezaji huyu Bernard Morrison hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo kikosi cha Simba Sports Club kitashuka dimbani tarehe 13 kumenyana na Mbeya City, na tunaona umuhimu wa Morrison unaonekana pale anapokuwa na mpira akiwa uwanjani. Sasa kukosekana kwake ili ni pengo kubwa, lakini mwalimu Steven Vandenbroeck huenda akawatumia kina Chama, akamtumia mchezaji anayofahamika kwa jina Luis Miquissone, Francis Kahata, huenda wakawa ndio sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Na kutokana kwa Morrison kukosekana katika mchezo huo, basi huenda mwalimu akatumia washambuliaji wawili, yani Boko pamoja na Kagere kwa wakati mmoja. Lakini tumeona Chris Mugalu naye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamejumuishwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaweza kuona mwalimu Steven Vandenbroeck huenda akamtumia Boko na Kagere, kisha pembeni kwa akamweka Chama na Miquissone, alafu katikati akamweka Jonas Gerard Mkude na bila kumsahau Saidi Ndemla. Kwa hiyo huenda kikosi cha mwalimu kikawa hicho katika mchezo wa Mbeya City, kwa sababu wana Simba tumeona wakipiga makelele kuhusiana na mwalimu kuwatumia mastriker wawili ili kuhakikisha kwamba Simba inapata magoli. Na ukiangalia kalenda ya mwezi wa 12 ya Simba ni ngumu, kwa hiyo wanahitaji kushinda mechi zote. Kwa hiyo huenda Morrison amepumzishwa kwa ajili ya mechi tafu zinazokuja. Ukiangalia Simba mechi inayofuatia baada ya hapo watacheza na KMC, wana mechi na Namungo ugenini, tunaona watacheza ligi ya mabingwa vilevile watamaliza na Azam. Kwa hiyo Simba kwa sasa tunaona Morrison amekosekana sehemu ya kikosi ambacho kimesafiri kuelekea kule jijini Mbeya. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na Morrison kutokwenda jijini Mbeya. Je, linaweza ikawa ni sababu ya Simba kutokupata matokeo mazuri? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.